Kajiado asubuhi walikuwa na kibarua kigumu cha kumwokoa twiga mmoja ambaye alikuwa amekwama kwenye uzio. Twiga huyo alikuwa kati ya wanyama waliokuwa akizurura eneo hilo akitafuta chakula kabla ya kukwama. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Kariuki Nduati, maafisa wa KWS hatimaye walimwokoa twiga huyo.
Hivi ndivyo mambo yalivyojiri asubuhi katika eneo la Mashuru katika kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya twiga wa jinsia ya kike kukamatwa kwenye uzio alipokuwa kwenye harakati ya kutafuta chakula chake. Kulingana na wanakijiji walioshuhudia tukio hilo, wamesema ya kwamba twiga huyu alijaribu kuruka ukuta wa hifadhi ya wanyama kabla ya kukamatwa kwenye chuma kilichokuwa kwenye ukuta.
Nasema hii kitu imekuja ikaruka waya, imekata waya yetu, imeruka ikakata waya yetu, imetuweka hasara. Hii kitu hii mwenyewe wanyama wanatuwekea hasara na imeruka waya, na hata sisi tulikuwa tunataka hata hii kitu kwa sababu imetuletea hasara. Hii kitu hata tulikuwa tunadhani kama sisi tulikuwa tunasherehekea ndio ikufe tukule. So hakuna kitu kwa sababu imetuletea hasara sana.
Wanakijiji hao wameelekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa shirika la wanyama pori KWS wakidai kuwa ni jukumu lao kuhakikisha ya kwamba wanyama hao wanasalia kwenye mbuga ya wanyama.
Vile mimi naona hii wanyama wa pori inatuletea shida kwa sababu wanakuja wanaharibu mali za wenyewe. Sasa hii waya kuna wakati imekatwa na watu wa KWS kwa sababu wameshika twiga kama hii. Sasa ikawa kama inashika alafu inakuja kuharibu mali ya wenyewe kukata, na tunaona hiyo ni makosa kwa watu wa KWS.
Ukosefu wa chakula pia umeorodheshwa kama chanzo cha visa vya wanyamapori kutorokea kwenye makao ya binadamu.
Na hii minyama ya pori ilikuwa inatafuta hata hiyo chakula. Sasa kutafuta hiyo chakula ilikuwa inaruka ndio ianze kutafuta chakula. Hata hiyo iko na njaa. Sasa kwa bahati mbaya kuruka waya, mguu mmoja ikaingia kwa waya. Sasa ndio unaona imeanguka. Sasa ndio unaona watu wa KWS wanaendelea kutafuta jinsi ya kuokoa ndio isikufe.
Hata hivyo, maafisa wa KWS walifika kwenye tukio hilo na kumwokoa twiga huyo ambaye alikuwa amejeruhiwa. Kariuki Nduati, Look Up TV.